Ako na mipango mingi sana za kufanya. Lakini ile kiongozi, ile uongozi ya Roba, hiyo hatuwezi kubaliana hapo. Huyo tumemkataa, hata akirudia hatumtaki, hatumtaki. Hata kuna wenye walikuwa wamesimama naye, kama angesema hata au wangesema watachukua, ai, wangetulalia ndio tulikuwa tunawajua. Lakini mama ni mama ni moja, huyo ni wa maana sana.
Sawa.
Jana watu wamepokea chakula mbalimbali ambayo ni ngano, sukari na pia na mafuta. Ila ilishakuwa hata tungepatiwa hiyo pesa cash, hatunge wengine haswa mama huko kijiji wangetumia hiyo.
Leo tumeona tusherekee nao. Shukuru serikali ya Lomorukai kwa kuungana na mimi pamoja tukaweza kuvalisha watoto wa tao. Hawa ni vijana wa mitaa.
Hapa penye tuko panaitwa Siamu Village. Majina yangu ni Cecilia Asinyen Ngitit Ishu. Mimi ndio Women Rep wa Turkana. Hawa watoto ama familia wako hapa kwa sababu ya mwito wetu.
Kura, mukapigia Ruto kura, mukapigia Nabotikan kura, mukapigia Namwara kura, mukapigia IK kura, mukapigia Ishu kura.
Majina naitwa Hamisi Masete Ngeli. Mimi ni kijana wa mtambo, yaani kijana wa mtaa. Kwa hii serikali yote, ile serikali ile ilipita, kwa hii serikali ya Jeremiah Lomorukai, hii serikali ndio ile imetukumbuka na tunasema ni asanti sana.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili ya Jamii TV na Jamii Radio kwenye maeneo ya frequency. Unaweza kufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter, Instagram, Jamii Radio 91.0 FM. La kwangu jina ni Silas Rubani. Hujambo na karibu. Mishonari Ruth Kuya ameweza kupongezwa zaidi kuwa kiongozi wa hivi punde kuweza kuwakumbuka wakazi wa kaunti ya Turkana, hususan haswa katika wadi aliyochaguliwa ya Lodwar Municipality. Wakazi wakimtajia kuwa Lodwar Municipality sasa ina sura nyingine jipya ambayo wakazi wameweza kupendezwa nayo, wakishukuru kwa chakula walichopokea kutoka mikononi mwake wakati wa sikukuu hii. Wakazi wameelezea jinsi sikukuu hii ilivyokuwa ngumu, lakini kupitia kwake wamerahisisha mno. Wengine wakimsifia pakubwa zaidi, wakilinganisha uongozi uliopo si kama uongozi uliopita.
Jina ni Fred Sita Lokaide, nimetoka kijiji ya Naperebe. Leo tumefika hapa kwa sababu mama alituambia tukuje, na tumefurahia sana vile mama amefanya hii mambo. Kuna watu wengi wako wanatarajia hata kupata ile mankuli ya leo ama nini, lakini mama amejitolea na amesaidia. Hiyo ungangano moja, ungangano mbili, hodari, at least amesaidia. Kuna watu kabisa wako na uwezo, na hiyo kabisa ndio tumefurahia kwa mama.
Kuna utofauti gani wewe unaona pengine angekupa cash, akupe at least chakula utaweza kufikisha nyumbani, kando na angekupea cash?
Mimi naona kabisa angenipea hiyo pesa cash, hiyo pesa ningeenda niharibu, nicheze, nilewe nayo.
Swa chenye imetuleta leo hapa ni kitu ya maana sana ambayo haijafanyika tangu miaka zingine ambazo zilienda hadi ambayo imefika sasa saa hii. Ambayo juzi jana, kuanzia jana watu wamepokea chakula mbalimbali ambayo ni ngano, sukari na pia na mafuta. Ila ilishakuwa hata tungepatiwa hiyo pesa cash, hatunge, wengine haswa mama huko kijiji wangetumia hiyo fedha kwa njia mbaya.
Roba alikuwa mtu mbaya sana. Roba alikuwa mtu mbaya kabisa. Penye alichukua uongozi, hajawahi kuja kutuona. Hajawahi. Hata Roba tulikuwa tunamuongelesha ya kwamba hata ukifunga kioo kwa gari, hata ukifunga kioo kwa gari, miaka 5 si kidogo. Na ilifika. Roba alikuja hapa na akaomba na kura. Sisi tulikataa Roba. Lakini ukiona huyu mama, Mama Ruth Kuya, mama ni moja. Ni mama wa maana sana. Hata mwaka haijaisha, ndio huyo ameanza kukulisha watu wake chakula. Ndio huyo ametuletea maji. Haya, sasa hivi tunaongea hivi, kuna stima. Kuna stima hapa hivi.
Kwingineko, mbunge wa Turkana Cecilia Ng'itith Asinyen na mama ni moja Ruth Kuya wameweza kutembelea familia za mitaa ya mabanda. Hata hivyo, wameweza kuwapelekea nguo za sikukuu na viatu ambavyo wameweza kusifia pakubwa zaidi. Huyu hapa akihojiwa pindi tu baada ya shughuli hiyo kukamilika.
Hapa penye tuko panaitwa Siamo Village. Majina yangu ni Cecilia Asinyen Ngitit Ishu. Mimi ndio Women Rep wa Turkana. Hawa watoto ama familia wako hapa kwa sababu ya mwito wetu. Kuna timu ya viongozi tulikaa pamoja tukasema this time kuliko sisi tu wenyewe kusherekea na familia zetu, ni vizuri pia tukumbuke familia zetu wenye wanaishi kwa street. So sisi tukaona afadhali sisi tujinyime this time na familia zetu, tuweke vichwa vyetu pamoja, tuwanunulie tu a few gifts. So tukawa tumewanunulia manguo, viatu, watoto tumewavalisha, vijana, wamama, wasichana, na mpaka hata kuna watoto wameachwa nyumbani wamepelekewa nguo. So sisi tumeshukuru sana. Tunataka kushukuru governor, tunataka kushukuru chief officer wa finance plus na waziri wake. Nataka kushukuru mama ni mmoja na pia mimi mwenyewe. So sisi tumeshughulika, tukaenda mpaka Nairobi kuzunguka kabisa kununua nguo za hawa watu. Sasa vile wameng'ara hivi, sisi tuko na furaha. Na sasa na sisi hapa hivi tunataka kuwish Waturkana wote Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Sisi tuko na furaha. Ni hayo tu. I think next time mtu kama mimi, mama ni mmoja ndio alikuwa anajua sana hao watoto. Mimi nimeshajua sizes zao. Challenge tuko nayo hapa hivi ni hatukuwa tunajua size ya wengi wao. Unapata mwingine anapata kiatu, mwingine anakosa. But saa hizi tumejua sizes. Next time we are doing this, we will do it perfectly. Si ndio?
Yes.
Wang'are kung'ara. Next time wakati tutajipanga, tukwe nywele. Yaani tutajipanga vizuri. Tutakuwa tunasherehekea na watu wetu vizuri. Mrembo kama huyu aweke dye. Jamaa kama huyu aweke dye kwa nywele. Sasa sisi saa hizi tunataka kuleta dignity kwa familia zetu za street. We want to repatriate them. In fact, tuko na mpango kubwa ya kurepatriate watoto wetu hawa, watu wetu warudi wakae mahali pazuri. Sasa hiyo ndio ili wakati kama huu, next time wakati kama huu tutaenda kuwatafuta penye watakuwa wanaishi. Si ni hayo watu wangu?
Wakati huo huo, aidha, Mishonari Ruth Kuya ameweza kupongezwa zaidi na familia hii ya mabanda kwa kuweza kuwakumbuka msimu huu wa Krismasi baada ya siku iliyotangulia kuwapelekea vyakula. Aidha, siku ya pili imekuwa ni mavazi na wameshukuru sana kuweza kuwakumbuka msimu huu wa Krismasi. Huyu hapa ni mishonari akihojiwa pindi tu baada ya zoezi hilo.
Leo tumeona tusherekee na hawa. Shukuru serikali ya Lomorukai kwa kuungana na mimi pamoja tukaweza kuvalisha watoto wa town. Hawa ni vijana wa mitaa wa town. Hatuwezi kuwaita tena ati ni machokora. Hakuna chokora hapa. Wamekuwa nyinyi ni chokora tena kweli? Ningependa kushukuru Ishu kwa kusaidiana na mimi kwenda kununua hizi vitu kutoka Nairobi mpaka hapa. Na tena mimi nashukuru Chief Officer wa Finance. Nilipoenda kuomba alinisikia na akajitoa kwa moyo wake wote. Hata kama hayuko hapa, Mungu anajua kenye amefanya. Na watu wote tukue na hii roho ya kusaidia watoto. Hao watoto si wabaya. Wangekuwa wabaya, wangenisumbua. Nilipowaita, wamekuja, wamefaa. Hata rais wetu, tunakushukuru kwa serikali yako. Serikali yako, kila kitu imeonekana. Serikali yako, nikiwa MCA wako, ninafanya kazi yako hapa chini. Mimi ni MCA wa UDA na mimi ni serikali na ninafanya kazi ya serikali.
Wakati huo huo, aidha, wamempongeza sana gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan kwa ushirikiano wake mwema na viongozi wengine katika kaunti hii ya Turkana. Wamemtaja Simba serikali yake kwa sasa mengi yameonekana na mengi wakazi wanajivunia, bali si Simba mwenyewe anayejipiga kifua. Wametaja kuwa Simba kazi yake yote imedhihirika wazi vijijini.
Kwa hii serikali yote, ile serikali ile ilipita, kwa hii serikali, hii serikali ya Jeremiah Lomorukai, hii serikali ndio ile imetukumbuka. Na tunasema ni asanti sana kwa hii serikali kutukumbuka. Na Ishu tunashukuru kwa ile mchango wake kwa kutusaidia si watoto wa mtambo.
Naitwa Makioga Nerege, nimefurahia sana kwa hii msimu ya Christmas. Nimeshukuru Mungu, serikali ya kaunti imeungana na sisi kutusaidia. Leo wamenivalisha na mama ni moja na Minister wa Finance pamoja na Chief Officer pamoja na Ishu. Nimeshukuru, hakuna kenye tumeifanyiwa kama hii. Ile serikali yenye ilipita haijawahi kutuvalisha sisi. Hii serikali yenye iko saa hii imetusaidia, imetuvalisha, imetukulisha. Simba ametusaidia sisi sana, na mimi nashukuru serikali yenye iko na Simba ndio baba yetu. Sisi kama vijana tumefurahia, tuna wish Merry Christmas and Happy New Year.
Kwa majina naitwa Emmanuel Namuya. Kwa hii serikali ya Jeremiah Lomorukai na MCA yetu mama ni moja na women rep yetu Ishu. Sisi tumeshukuru kama vijana ya mtaa, hao viongozi wametushika sisi na mkono moja, hakuna ubaguzi katikati kutoka MCA, women rep na governor. Hao wote wanatupenda sisi, na ile serikali ambaye ilikuwako hatujawahi ona mafanikio kama hii ambaye sisi tumeona kwa hii serikali ya Jeremiah Lomorukai akiongozwa na mama ni moja na Ishu. Sisi tunashukuru kwa hiyo ambaye ile pesa ambayo wamepotesha pesa mingi kuhusu, yani juu yetu, na sisi tunarudisha shukrani, na Mungu azidi kulinda hawa na azidi kujaza hiyo mfuko, na sisi tutazidi kukula hiyo mfuko, na Mungu awabariki.
Wakati huo huo, aidha, mbwembwe zimeweza kupigwa huku sherehe dhihirisho wazi ni siku chache zimesalia. Tunawatakia Krismasi njema kutoka kituo cha Redio Jamii na Jamii TV kwa niaba ya wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji. Kazi nzuri viongozi, muendelee na moyo huo huo. Nimekuwa wako Silas Rubani, tukutakia kila la heri. Bye bye.
Haya, twende. Haya, anza.
We wish you a